Engage in recruiting people for trafficking and not
Wasilisha ripoti ya mswada wa kudhibiti usafirishaji wa binadamu, mjumbe wa Bunge la Afrika Mashariki kwa niaba ya mwenyekiti Mheshimiwa Mariam Ussi Yahya katika kikao kinachoendelea katika Baraza la Wawakilishi Mbweni, amesema biashara hiyo imezagaa katika mipaka ya nchi za Afrika, ni vyema ikadhibitiwa, kwani wanaoathirika wakubwa ni wanawake na watoto.
And mission abroad should be tasked to liberate and repatriate victims found where they are. Number 5, training provided under the bill should be include human rights, gender and specific need for affected children.
Wakitoa michango yao, baadhi ya wabunge wamesema ongezeko la umaskini, rushwa, ukosefu wa ajira na mambo ya msingi kwa binadamu ndiyo yanayochangia ongezeko la biashara hiyo. Wamependekeza kutolewa takwimu kwa kila nchi ili kujua idadi halisi ya watu wanaosafirishwa kinyume na sheria.
And managed to escape without passport, without anything, without knowing the language.
They are doing, you find it in Germany, in France, in England. They have settled down now, the EU.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani, ni Hamisi Wali, ZBC.